SKB. Bwana, sanaa kama biashara, bwana, imefanyika Bela Bela Studio, ma studio Bela Bela Bamburi. Tuna one of the judges ambao pia leo wamewakilisha, anaitwa Kaa La Moto Kiumbe kama kawaida bwana. Mimi ningeomba tu yani uzungumzie tu siku ya leo generally. Fenye kumeenda yani.
I'm honored, nashukuru uhai uzima kwa God Mungu. Nafurahi kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, plus pia vijana, peace peace. Plus pia vijana ambao tulikuwa wamepita katika quarter finals wamekuja kwenye semi finals na wameprove right, wamefanya workshop vizuri, wamefanya homework zao nzuri, wametu prove wrong na pia wametuonyesha wameweza kupiga mazoezi vizuri. So yeah, tumepata washindi sita ambao tunaenda nao finals kwa sasa, na wana mambo mengi ambayo tumezingatia kuwaona mpaka tumewachagua wao, ikiwemo pattern skill, wordplay, maswala na metaphor, punchline, mambo na rhymes and lyrics, mambo na pia the battle skill yenyewe, mambo na stage management, maswala na yani vitu fulani ambavyo unaongeza ongeza hizo mabiringanya kwenye recipe ili mambo yawe mazuri kwenye rap battle. Yeah.
Sasa katika tuseme kwenye battle hapa ndani ni kuna kitu ambacho nimekuwa najiulizaga tangu round 1 ndio hiyo, tuseme round 1 ilienda, sasa tuko round 2 na tunaelekea kwenye finals. Hakuna msanii wa kike mzee, why?
Nadhani sio rap tu, sanaa nzima tuna uhaba wa wasanii wa kike, na that's a call out there kwamba tunahitaji sanaa iwe na wanawake na wanaume. Sema tu pia music ama rap yenyewe, hip hop imekuwa a man game sana kwa muda. Shout out kwa watu kama kina Femi One, shout out kwa kina Wangeshi, watu kama kina Ecstatic, watu kama kina Saru, watu kama kina Mandi nini, yani wakiwa na rap kwa wanawake wawe wengi, kwa sababu wana nimewataja tu wao, kiganja kimejaa. Unajua kina Fem, kina taje kina twaje Femiguti, Fenagitu. Sasa tujaribu kuwe na wanawake wengi kwa sababu rap sahii tunaona kina Rapsody, tunaona kina Nicki Minaj, Cardi B, unajua kina walikuwa Lil Kims, unajua, so we need a lot of female rappers, but sasa hatuwezi walazimisha kwa sababu wenyewe wana mazingira yao, wenyewe wanaona ni vipi, but it's an open genre, ni genre ambao mtu yoyote anaweza kuingia, haijalishi agenda yako. Yeah.
Sasa katika speech yako pale kuna nini kama after kushafunga funga ulikuwa unatoa speech pale, kuna maneno umeyazungumza kwamba Kaa La Moto, afadhali mimi nikupe mwongozo maana nikupe mawaidha kuliko tufanye collab. Why hivyo mzee?
Mi naamini kama elimu inabadilisha mazingira. Unajua, mimi nimefunzwa katika maswala ya usinipatie samaki, nifundishe jinsi ya kuvua, kwa sababu kesho kesho kutwa sitakuwa na wewe. Labda nikiwa nimezoea kuvua samaki nitalala njaa. So the good thing ni at least nikijua skills za jinsi ya kuvua, kwenda baharini, kwenda huko mwambaoni, nini vitu kama hivyo, nitajua pweza walipo. So mi napenda watu kuwapatia mawaidha, kuweza kuwafundisha skills, kuwafanyia workshop, either edutainment, entertainment, entrepreneurship, kwa sababu naamini hata kesho kesho kutwa sitakuwa mimi hapa, labda Mungu atanichukua mbele za haki, ama labda nitakuwa sipo nchini, vitu kama hivyo. Huwezi kungoja Kaa La Moto yule akukweze pahali na mnazi uko hapa. So jifundishe jinsi ya kupanda mwenyewe na kuangua madafu na nazi, itapendeza sana, utapata tuitui. Yeah.
Siku ya leo kitu cha kimefanyika tu siku ya leo hapa. Maybe hata sasa hii leo Kaa La Moto aseme mimi yani kama ni mambo ya hip hop sasa acha kidogo ni pause niangalie vitu vingine. Do you think kuna future artist mwenye yani umeona, yani from your point of view unaona kuna future ya marappers mwenye kuna ngavyo umeona leo?
Kwanza nikurekebishe tu, kuna tofauti ya hip hop na rap music. Nikisema acha ikae itakuwa naongelea kuhusu rap ama hip hop music. But mimi bado mi daima hata ukikata damu yangu DNA ni hip hop. Hip is to know, hop is the movement, real in reality ni way of life. Kama vile ilivyo karate kwangu, martial art ni way of life kabisa. So sidhani, sijui huko mbele, lakini hip hop kama imenifanya mpaka nimekuwa profesa, nafundisha vyuo vikuu hapa East Africa, inatosha kabisa kwamba naweza kuishi nao milele. Ushaona? Na hata ikitokea siingii studio bado nitakuwa na serve katika mazingira ya hip hop. Kwa mfano, peace kwa my brother, Mungu ampatie afya nzuri, Professor J. Hip hop imemwingiza bungeni, same as Sugu, Mr. Two, Too Proud.
Amekuwa mbunge Mbeya kwa muda mrefu sana, the same as Mwana FA, mwana falsafa ambaye pia ni mbunge wa Muheza, the same as diwani kama twaje ndugu zangu Nikki wa Pili, unaona. So hip hop imechange maisha ya watu wengine. Sawa, hapa leo hii Kaa La Moto is not just a musician, lakini mtu ambaye anafanya, ana knowledge nyingi sana ya masuala na lugha, historia na culture, utamaduni wenyewe wa pwani na East Africa. So yeah, bado hip hop ndio imenipatia hiyo, kwa sababu hip hop ni NMC ama rapper yoyote ama mwana hip hop huwa ni watu ambao wanafanya research sana, wako informed sana, wana mambo mengi, wako updated. Unaona, kama nilipokuwa naongelea story ya Muguka pale, sijui umeelewa, nikawambia kwamba vita vya Muguka, unaona, sio tu kelele ama sio tu kilio cha our governor Abdulswamad, no, ni kilio cha mwana Mombasa yoyote. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba utumizi wa muguka unaathiri akili, masuala na nicotine na pia brain actually, na inakata mambo na usingizi na vitu kama hivyo, na tumeona mazombi kadhaa. We need to change the narrative. Unaona, kinachopelekea kwamba hatukatae muguka ni zao la fedha, cash crop kama vile jani lolote lile, lakini mpaka leo hatujakataa majani chai ya Kenya, hatujakataa maswala na pareto ambao ni pyrethrum, hatujakataa maswala ya alizeti ambao ni maswala na sunflower, hatujakataa kahawa ambao ni coffee. Unaona, ni zao la fedha ya Kenya tunalikubali. Mbona majani haya kidogo yana ukakasi? So tunaamini kwamba hatujakataa kama wapwani, kwa sababu tunaamini sheria inapita bungeni mpaka wabunge wakae, majority wins and all that. Tunajua masuala ya hukumu, majaji na judiciary inavyotawala nchi, lakini ni kilio cha mwanamke mama ambaye anaona mtoto wake anapotoka, ni kilio cha baba kijana anayeona kizazi kinaangamia. Kama ingekuwa imepandishwa kodi kwa mfano, ingekuwa haiuzwi kwenye mazingira karibu na watoto, shule, kwenye madhabehu, masuala ya misikiti na kanisa, ingekuwa haijakuwa na ukakasi huu. Hii imekuwa too much for us. Alafu everyone akiangalia cost, we have intellectual, we have scholars, tuna waandishi, tuna watu ambao wamepiga wameburuzu kitabu vizuri, tuna watu wenye elimu za takriba za juu, lakini leo hii face ambayo inaonekana negativity, tunaonekana wale tu wanaochukuliwa ni mazombi. Inatukata. Mimi mwenyewe situmii dawa ya kulevya yoyote zaidi ya maji, unless unaambie maji ni dawa kulevya, H2O. But for instance ni it's the right time watu waamini hii sio vita ya mpwani na mbara, no. Kenya ni moja, rais ni mmoja, tunampenda sana, tunamheshimu. Viongozi ni wa nchi ya Kenya, sio Mombasa tu, because wabunge wa hapa, mbunge wa Kisauni, mbunge wa Mvita, mbunge sijui wa wapi, wote ni wabunge wanaoserve bunge la the Parliament of Kenya. Unaona, the thing is tuangalie between afya bora na siasa ya kiuchumi. Sasa kama siasa ya kiuchumi itakuwa kubwa sana kuliko afya bora, basi kizazi kitaangamia. Unaona? Alafu kitu kingine, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza viekeza na kupatia nguvu. Kwa mfano, tuna ulimaji mwingi, wakulima wanalima vitu vingi sana. Kwa nini hizo vitu tusivipatie kipaumbele? Unaona, vingekuwa vimeboreka sana. Kwa mfano, wapwani hapa watu wamelima korosho muda mrefu sana, lakini imebinafsishwa, mkoroshoni ilifungwa. Mbona Wakilifi County hawakulia? Hawakuandamana kiasi hicho? Mbona mnazi leo umedhalilika mpaka tembo ambao ni pombe kutoka kwa mti wa mnazi umekuwa ukitumia unashikwa kiholela? Ndio wakaleta criteria kusema kwamba watu wakilewa wanakosa adabu, wanatokana na vitu kama hivyo, sio? Lakini mwisho wa siku mbona wapwani hawakuandamana kuhusu mnazi? Na kuna watu wamekosa kulea familia zao na unajua masuala ya kulipa kodi na vitu kama hivyo, sio? Mbona Ramisi, Kwale County, masuala na sugarcane mbona ilikufa? Mbona tumekubali tunatumia miwa ya Mumias Sugar? It's all good kwa sababu nchi ni moja. The only thing is tunafaa tuwe na criteria ya kujustify vitu. It's not about the battle of Coastorians and Wabara. No, no, no. One Kenya, 1963, independent, four republic, vitu kama hivyo. Tuna respect nchi ambayo tumepigania. We all one. Siku hizi mimi nasema hata Africa we one. Lakini kama Takwimu za Ulaya, takwimu za Tanzania, takwimu za kisayansi sana imeona kuna madhara. Kwani tulazimishe kizazi cha mji fulani tu? Unaona? So that's what I'm saying. Sasa hii ni vita vya anyone ambaye anataka afya bora ya mzalendo wa nchi hii. Yule Mombasa ni mtoto kama mtoto wa Kibera, mtoto wa Nairobi, mtoto wa Kariobangi, mtoto wa Kisumu, Eldoret, Naivasha. Jali kama ni mtoto wako, jali kama kijana wako angekuwa anatumia alafu anasikia kusisimuka, lakini akipewa hii kitu, hususan naongelea masuala ya mabwana na mabibi ndani ya nyumba, hafanyii kazi mpaka nyumba zinavunjika. Jali kuamini kwamba huu jamaa atakuwa chizi, wamejaa potrizi na mewa kwenye rehabilitation nyingi sana. So it's a cry of Kenyans, not only just Coastorians. Please, I respect Kenya because I'm Kenyan and mimi ni mzalendo wa nchi hii. So it's the right time tuamini sio vita vya kaunti tu ya Mombasa, ni all citizen, wananchi wa nchi hii. Yeah. So umeona niko informed sana.
Sasa bwana, uko sawa.
Asante, that's how hip hop inanisaidia.
Sasa nje kidogo na siku ya leo naambia nje mimi na mambo ya Muguka. Katika mtandao wa Facebook pale kuna kitu nimekiposti kuhusiana na album ambayo inakuja ya JMO kutoka Tanzania pale, kwamba kuna heshima umewekewa kwamba mpaka kuna Mwana FA, kuna Fid Q, kuna Professor J walikuwa wanafaa kukaa kwenye ile ngoma ambayo umepewa Price of Fame, lakini kwa wewe labda mimi nizungumzia kitu kidogo kuhusiana na hiyo post umeweka.
Nilikuwa na appreciate na I feel honored and I'm so humble. Mtu kama Jmo ni icon kabisa, ni one of the legendary MCs ambao tuko nao East Africa, watu ambao wamepave kwenye Swahili rap toka 2000 actually. Sisi wengine tulianza kurap ma 205, 207, sio? Sasa wale ndio tuliwasikiza before us. Sasa akinipatia nafasi mimi kuwa kwenye ngoma, angempatia Professor, angempatia Mwana FA, lakini due to masuala ya kazi na vitu kama hivyo, ama angempatia Fid Q, lakini sema ushindani ungekuwa mkubwa tofauti, wakanichagua mimi. I feel honored, nashukuru sana. It's all about the blessing. Mimi ni mtu ambaye naamini kwa kutoa shukurani kwa jambo lolote lile, either kubwa, katikati ama chini kabisa. So peace and love to Tanzania, how they love me, vile wanavyonichukulia kwamba na modify rap ya Swahili in East Africa ni heshima kwangu. To all the pioneers, tukianza kwa kina GWM, Kwanza Unit, Diplomats, kina Sugu, Mr. Two, HBC, kina Professor, mpaka tunakuja kwa watu kama kina Shimdogo, unajua watu kama kina Jangwe Mob, kina Fidi, watu kama kina Spark Dog, everyone mpaka the generations za Mwana FA, RIP kwa Ngwair, Langas na Jiz Mabovu, na unajua mpaka kina Nikki Mbishi, Stevie One the Incredible, mpaka the new generation ya kina Lunyas and kina Conboy, najua na kina Mexico Tale. So I appreciate vile wanavyonipenda mimi kwa sababu it's all about love na I have nothing more than love kwa jamaa, so much, so much.
Bwana, sasa mimi leo sina la ziada kabisa, labda tukimaliza maybe Kaa la Moto una advice yoyote kwa watoto wa kike wenye ambao maybe kwa rap, alafu pia maybe advice pia kwa wasanii wa Mombasa tukimalizia kabisa.
Advice that naweza sema kwa rap in general, rap is a clean genre. Rap is all about entrepreneurship. Rap is all about peace, love and unity. Rap is all about graffiti, MC, maswala na breakdance, mambo na beatboxing, maswala na DJ. No. Rap is all about street fashion, street knowledge. Rap is all about culture. Rap is all about intellectual. Unajua, rap is all about hip hop is all about umoja na unajua Africa without borders. Hip hop is all about the black power, the voice of the voiceless, the speech of the speechless, and rap is all about Kaa la Moto, and rap is about wewe SKB rap battle. Peace and love.
Basi bwana.
Asante sana.
Peace sana mwanangu, mimi nasema asante sana kwa muda wako.
Jamaa ameniiba kwenye interview.
Shamse.
It's all about love. Jamani, tupatane kwenye finals tarehe 22 ndani ya Alliance Française, SKB Rap Battle itakuwa pale.
Kaa la Moto Kimba ametisha. Yeah.
So nawakaribisha kila mtu kwa SKB Rap Battle, na pia heshima sana kwa Bella Bella Studios wametuhost leo kwenye semi final, it was so perfect. So tupatane kwenye SKB Rap Battle. Peace and love. I'm signing out. Asante.
Mimi nimemaliza, mimi sina la ziada. Mwanangu, big up sana, umetisha, tuende nyumbani.